Watu wengi tunaogopa kuingia kwenye giza. Kwenye giza ni sehemu ambayo ngumu sana, wanapata sababu nyingi sana za kukata tamaa. Kwenye giza ni mahala ambapo nguvu yako inapungua. Watu wengine wanapaita mara ambapo hakuna maji, na ukiyapata maji, maji yake ni machungu. Hakuna chakula, hivyo inabidi usurvive bila chakula. Ngoja nikumbushe kitu kimoja. Mtu anapewa zawadi mbele za watu kwa mambo ambayo anayafanya akiwa mwenyewe. Kuna muda unatakiwa kuwa mwenyewe, kuna muda unatakiwa urudi nyuma ubaki mwenyewe, ili upate muda mzuri sana kujitathmini kwa wewe ni nani na unataka nini. Kwenye giza ni mahala ambapo ukipatumia vizuri, kila mmoja atastaajabu mabadiliko yako. Wanasema giza linapozidi ndipo mwanga unakaribia. Ni sawa na ni jambo jema sana, ila una kazi ya kufanya kabla giza halijaisha. Naongea na wafanyabiashara, naongea na wanafunzi, naongea na walimu, naongea na madaktari, naongea na wafanyakazi, naongea na madereva, naongea na mafundi, naongea na makondakta, naongea na kila mtu mwenye ndoto za kuwa mtu fulani ama kufika mahali fulani, kwamba una kazi ya kufanya kabla mwanga haujaingia. Unahisi umepoteza kila kitu, unahisi umebaki mwenyewe, ya kwamba huna mtu wa kukusapoti. Huo ndo muda mzuri wa kujitathmini, ni nini unataka na utakipata wapi na kwa namna gani. Sote tunawafurahia wakina Hassan Mwakinyo, Mbwana Samatta, wakina Alikiba na Diamond wakiwa na mafanikio, na wengine tunatamani kuwa kama wao, lakini hatujui muda waliotumia kufika hapo walipo, machozi, jasho na damu walioyatoa ili kufikia malengo yao waliokuwa wanayataka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usain Bolt ilibidi azame gizani kwa miaka 4 kabla hajakimbia mita 100 kwa sekunde 9.68. Kwenye giza ni mahala ambapo ukiingia watu watasema mambo mengi sana, wengine watasema umepotea, lakini una nafasi ya kuwastaajabisha, una nafasi ya kurudi ukiwa imara zaidi. Ngoja nikupe mfano mwingine. Timu ya Liverpool ilibidi isubiri zaidi ya miaka 25 kabla haijaupata ubingwa wa Uingereza, lakini sasa hivi Liverpool ni miongoni mwa timu ngumu sana na bora barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Unajua, sio mbaya kuingia gizani na wala sio dhambi, ila dhambi ni kutoka gizani kama ulivyoingia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray